Juzi, wiki iliyopita nilialikwa kwenda shirika la simu, ni shirika la mawasiliano TTCL. Mkurugenzi wake mkuu alinialika, kulikuwa wanatoa gawio kwa rais la faida waliozalisha mwaka huu. Sasa wakaniomba niende pale nishuhudie kile kinachoendelea pale. Na mimi nikaenda kwa sababu nimealikwa na Mheshimiwa Rais alikuwepo pale. Sasa Mheshimiwa Rais akazungumza specifically kwa ajili ya viongozi wa dini kwamba pamoja na kuombea mambo ya uadilifu na haki katika jamii, pia tuwaambie waamini kupenda vitu vya kwao.
Ni lazima tujali vitu vyetu. Na niwaombe viongozi wa dini mlioko hapa, najua mnatuombea sana sisi wa Tanzania, mnatuombea tusifanye dhambi, mnatuombea tuzishike hizo amri, lakini basi katika kuomba kwenu mtuombee pia tutambue kwamba tuna wajibu wa kuvithamini vyetu ikiwepo TTCL.
Basi kwamba TTCL lilikuwa ni shirika ambalo limebinafsishwa na linaendeshwa na wageni kwa miaka 15, halikuwahi kupata faida, wacha kutoa gawio. Halikuwahi kupata faida. Baada ya hisa kurudishwa zikachukuliwa na serikali, sasa mwaka jana kwa mara ya kwanza likatoa gawio la bilioni 1.5 faida kwa serikali. Safari hii mwaka huu limetoa bilioni 2.1 faida kwa serikali. Mimi nikafikiri, nikawaza mbali, kwa sababu kati ya wajamaa mimi ni mjamaa original. Ujamaa umeanza mimi ni kijana, lakini nimetumikia ujamaa, nimehusika kwenye vijiji vya ujamaa vile vya kuwatoa watu makao na kuwapaa kwenye sehemu za lazima. Nimefundisha ngumbaru, elimu ya watu wazima, nimefundisha ngumbaru na kulipwa mshahara mkubwa tu shilingi 1500. Mwaka 70, 1500 ni sawa sawa na milioni 15 ya sasa. Kwa hiyo namfahamu marehemu Nyerere itikadi yake, kwa sababu nimefanya kazi chini ya utawala wake. Yeye ndiye aliyekuwa na uchungu na rasilimali za taifa hili, na akapiga marufuku zisiguswe. Sasa washauri wanamwambia sasa, kama zisipoguswa watu wataendelea kuwa maskini. Wanasema hawajawa tayari hawa. Hawajawa tayari, tuwaondolee ujinga kwanza. Na katika awamu yake ujinga kweli ulishughulikiwa kwa viwango vya juu. Tuliweka rekodi mpya katika bara la Afrika. Baada ya hapo ule ujamaa ukakwama, na najua kwa nini ulikwama. Kwa sababu ukisha kumuondoa Mungu huwezi kuchukua sera ya Mungu ikafanya kazi bila Mungu. Hilo ni somo jingine. Pointi kubwa ni hii. Mimi si mwanasiasa na sikusudii kuwa. Lakini Utendaji wa huyu rais wa sasa, kwa sababu ninaufahamu utendaji wa rais wa kwanza, huyu anachofanya ni zile rasilimali za nchi na uchumi wa nchi ambao rais wa kwanza alikuwa anaulinda. Sasa yeye anaendeleza sera hiyo kwa kutaka watu wa nchi ndio wanufaike na uchumi wa nchi na rasilimali za nchi. Hii hata kama anafanya kwa kuburuza kwa namna ambavyo sisi hatutaki, lakini nataka nikwambie, sisi kama kanisa hii ni fursa. Ni fursa. Ukitaka kufanya kazi halali, wakati huo ni sasa. Ukitaka kufanya kuzalisha kwa ajili ya maslahi yatakayogusa familia yako na wengine katika taifa hili, fursa hiyo ni sasa. Simpigii kampeni, lakini nampenda, ni mkali, lakini nakwambia hatabadilika hata ukiomba. Wewe cha kufanya tu ni kuangalia fursa. Fursa ndiyo hii. Tujipange katika mfumo wa kiuchumi, tuingie katika uzalishaji halali.